Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad habibu rabbil alamin. Amma ba'd. Ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mutabi'una alkiram, nipende kukwambia yarhamukallah kwamba leo kwa mara nyingine tena nakuja kumalizia kile kipande kilichobakia cha namna gani ya kuweza kukoga, yani huyu mwenye kufanyiwa kijicho namna gani anaweza akakoga ili kuondosha kijicho kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni tiba tosha kabisa ya kumuondoshea mtu kijicho. Ikiwa kama mwenye kijicho aliyefanya kijicho kumfanyia mtu ataweza kukupeni ushirikiano, itakuwa ni bora zaidi. Lakini pia itakapokuwa mwenye kijicho hajulikani na pengine hataki kukupeni ushirikiano, basi kuna njia za kuweza kumtibia huyo huyo ambaye alifanyiwa kijicho na huruma yake Allah tabaraka wa taala ikapatikana inshallah. Sasa tulipoishia kwenda kukoga, kuondosha kijicho ni pale tuliposema turuqu wa kaifiyati alghusli, njia nzuri kabisa ambazo na matoshelezo ya kuweza kuingia katika kukoga. Tunasema tariqatul ula al-Imam Az-Zahari fi al-ghusl. Tunaanza kwanza na njia ya kwanza ya mwanachuoni Imamu Az-Zahari, namna gani anavyoelezea katika kukoga kuondosha kijicho katika mwili wa mwanadamu. Yaqulu al-Imam Az-Zahari rahimahullah, anasema Imamu Az-Zahari radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake katika jambo la kukoga. Anasema al-ghusl alladhi adrakna ulamauna yasifunahu, kwa kukoga kogo ambalo tulilolidiriki kutoka kwa wanachuoni wetu na wao wakatufundisha ni kama haya ambayo anataka kuyaeleza Imamu Zahari biidhnillahi tabaraka wa taala. Na wewe hebu jifunze hapa uweze kujua namna gani ya kukoga kwa ajili ya kuondosha kijicho, kukoga kuondosha kijicho, mahasadi na mambo mengine katika mwili wako kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo anasema an yati lirrajuli al'ainu biqadahi. Kwanza huyu ambaye ndiye mwenye kijicho, kumbuka wewe ndiyo ambaye umepatwa na kijicho. Sasa mathalan ikatokea ukapata ushirikiano kwa huyu ambaye alikufanyia kijicho, na ukaona mjua na yeye anajua kabisa kwamba kakufanyia kijicho, na mmekutana wote kwa pamoja ili kwenda kuponyeshana na kuondoshana matatizo. Sasa mwanachuoni anasema an yati lirrajuli ainu biqadahi, huyu mwenye kijicho aje na kata ile kadahi, kata. Sasa anasema yadkhulu kaffahu fihi, atachukua mkono wake huyu mwenye kijicho huyu atachukua mkono wake auingize kwenye ile kata yenye maji ile, kisha fayumadhi mada, ataweka katika mdomo yale maji, kisha atafanya madhi madhi. Nadhani nafahamika kama jinsi unavyokuwa katika udhu na kadhalika. Thumma yamjahu fi qadahi, kisha yale maji atatemea wapi? Kwenye ile kata ile, atarudisha katika ile kata. Tunasema thumma yaghsilu wajhahu fi qadahi, kisha atateka maji mengine tena asafishie uso wake. Kumbuka huyu anayefanya hivi ni yule mwenye kijicho mwenyewe. Lengo na kusudio tunataka kuja kumuopoa huyu pia ambaye alihasidika. Kisha atateka tena yale maji atanawia uso wake. Kumbuka wakati huo anaponawa uso wake, yale maji yajitahidi yaingie, yarudie pale pale kwenye ile kata ile. Tunasema thumma yadkhulu yadahu al-yusra, kisha atachukua mkono wake wa kushoto, fayusibu ala kaffihi al-yumna fil qadahi, kisha atachukua atateka kwa mkono wa kushoto aje asafishe mkono wake wa kulia. Thumma yadkhul yadahu al-yumna fayusibu biha ala kaffihi al-yusra sabbatan wahida, kisha atachukua mkono wake wa kulia atateka tena maji atamwagilizia mkono wake wa kushoto kwa mara moja. Kumbuka wakati hayo yanaendelea, yale maji yanayomwagiwa yaendelee kubakia kwenye nini? Kwenye kata. Kumbuka hilo ndugu yangu, hii ni tiba mujarabu sana na utaondokewa na mabalaa yote.
ambayo yanakusumbua, nukusi, mikosi, vijicho, sijui biashara zimeharibika, sijui ulikuwa na magari hivi sasa huna tena, ulikuwa na majumba huna tena, ulikuwa na wake wamekukimbia, sijui watoto ulikuwa nao wamekukimbia, unatafuta waume wakuoe hawapatikani. Utaratibu huu kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka Bwana Mtume anasema al-ainu haq, kijicho ni cha kweli. Walau kana shay'un sabiqu al-qadar la sabaqathu al-ain, kama kungekuwa kuna kitu kinachoweza kuizidi kadari ya Allah, basi kijicho kingeweza kuizidi kadari ya Allah. Subhanallah. Bwana Mtume katufundisha, anasema fa idha staghsaltum faghsilu, mnapotaka kukoga kwa ajili ya kuondosha hasad, kijicho, basi kogeni kwa maana ya kukoga. Na kufundisha haya ni sadaka yangu kwako wewe, imma shakira wa imma kafura. Ukipenda mshukuru Mwenyezi Mungu na kufuata, na ukipenda achana nayo, ukaona achana nayo sawa, lakini mimi nimekufikishia kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tunaendelea, tunasema thumma yadkhulu yadahu al-yumna fayusibu biha ala, wanasema thumma yadkhulu yadahu al-yusra fayusibu ala mirfaqihi al-yumna. Kisha utachukua mkono wako wa kushoto, utateka tena maji katika ile kata yako, utaosha mirfaqi yako hii kwa mkono wa kulia. Anasema thumma yadkhulu yadahu al-yumna fayusibu bihi ala mirfaqihi al-yusra, utateka tena maji katika ile kata, utaosha mirfaqi yako hii ambayo ni ya mkono wa kushoto. Naomba tuelewane tena. Thumma yadkhulu yadahu al-yusra fayusibu bihi ala qadamaihi al-yumna, kisha utachukua mkono wako kushoto, utateka maji tena katika ile kata, utaoshea kadami, nyayo zako za mguu wako wa kulia. Lakini wakati huo kumbuka, maji hayo yasiende kwingine kokote, yabakie mule mule katika ile chombo chako. Tunasema thumma yadkhulu yadahu al-yumna fayusibu biha ala qadamihi al-yusra, kisha utachukua mkono wako kulia, utateka tena maji na utasafishia unyayo wako au mguu wako wa kushoto, lakini yale maji yarudie pale pale. Tunaenda kumponyesha mtu mwenye kijicho. Subhanallah, ni mujarabu sana hili jambo ndugu yangu, kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tunasema thumma yadkhulu yadahu al-yusra fayusibu biha ala rukubatihi al-yumna, kisha utachukua mkono wako wa kushoto utamwagilizia kwenye magoti yako mawili, magoti lako moja la mguu wa kulia. Kisha tunasema thumma yadkhulu yadahu al-yumna fayusibu bihi ala rukubatihi al-yusra, kisha utachukua mkono wako utatia maji kule kwenye ile kata yako, utakuja kuoshea mguu wako wa kushoto, lakini goti lako la mguu wa kushoto. Sijui mnaelewa utaratibu huo? Subhanallah. Inshallah utakaposhindwa kuufuata utaratibu huu tutaelezana kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni utaratibu ambao anauelezea mwanachuoni al-Imamu Zahari kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Imamu Zahari anaendelea kusema kulu dhalika fi qadahi, kumbuka yote hayo unayofanya yawe katika kile chombo chako ambacho ulichotilia maji. Tunasema thumma yadkhulu dakhila izarihi fi qadahi, tunasema kisha utachukua maji tena utaingiza mkono wako katika izari yako, yani nguoni mwako humu. Sasa utaingia utapekecha pekecha humu na kadhalika, vitu vya namna hiyo. Wala yudau alqadahi fil ard, lakini kumbuka wakati huo kile chombo unachokitumilizia kuondoshea hasadi, kile chombo unachokitumia kumbuka usikiweke katika ardhi, hadi usikishikie, kisikae katika udongo ardhini. Kwa hiyo fayusibu ala ra'si ar-rajul alladhi usiba bi'aini min khalfihi sibatan wahida. Kisha baada ya hapo sasa, yule ambaye ndiye alikuwa na kijicho, alikuwa akikoga yale maji, sasa yale maji baada ya hapo atachukua atamwagilizia yule ambaye ndiye mwenye kijicho kwa mwagilizo huo mmoja. Sio umwage tena umwage mara ya pili tena umwage mara ya tatu, bali utamwaga kwa kimwago kimoja yaweze kumpata yule ambaye tayari ndiyo mwenye kijicho, na hapo tunasema kwamba tayari tiba yake imekamilika. Hiyo ni njia ya kwanza ya Imamu Zahari biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini tunakuja njia nyingine ya pili ya kuweza kutibia kijicho, tariqatul Imami Zahari fi ghasli inda Ibn Qayyim, njia ya kumponyesha mtu mwenye kijicho Ya Imamu Zahari katika kukoga, lakini elimu hii naye kaichukua kwa Ibn Qayyim, kwa Ibn Qayyim. Qala al-Imamu Zahari rahimahullah, Imamu Zahari anasema katika jambo hili la kumkogesha mtu ambaye aliyepatwa na kijicho, anasema yaamuru rajulu alainu biqadahi, huyu mwenye kijicho aamrishwe kuchukua chombo chenye maji yake, fayadkhulu kaffihi fi fihi fayumadmida, anasema achukue kitanga chake cha mkono adumbukize yale maji kwenye maji, kisha atie katika kinywa chake, aanze kubububisha yale maji katika kinywa chake, kisha ayarudishie katika ile kata. Wayaghsilu wajhahu fi qadahi, kisha achukue maji tena akoshe uso wake, hali ya kuwa yale maji yanarudi katika kile chombo. Thumma yadkhulu yadahu al-yusra fayusibu ala rukbatihi al-yumna, kisha achukue yale maji tena aoshe goti lake la mguu wake wa kulia, hali ya kuwa yale maji yakirejea rejea katika kile chombo. Thumma yaghsilu dakhilat izari, kisha mtu huyu tena akoshe ndani ya nguo yake humu mwili wake kwa ndani aukoshe wahia nazo sehemu hizo za kuweza kukosha, nasema imma farjahu, ima akoshe tupu yake, huyu mwenye kijicho akoshe tupu yake wa imma tarfu izarihi ad-dakhila, au akoshe mpaka katika mwisho wa nguo zake zile za ndani, alladhi yali jasadahu min janibi al-ayman, ambayo yanayofuata iliyoko upande wake wa kulia. Wala yudau alqadahi fil ardi, kumbuka wakati hayo yakifanyika asiweke ile qadahi yake kile chombo katika ardhi. Thumma yusabba ala ra'si arrajul alladhi asabathu alaini, kisha yale maji yamwagiwe kwa yule ambaye ndiye aliyepatwa na kijicho, min khalfihi sabbatan wahida, amwagiwe kwa nyuma yake huku kwa kimwagio kimoja. Kwa hiyo yule mwenye kijicho akishamaliza ile shughuli, sasa yale maji yale amwagilizie yule ambaye ndiye aliyemfanyia kijicho kwa mwagilizo mmoja, na hapo tayari kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala tumekwisha kumtibia huyu ambaye aliyepatwa na kijicho. Ama njia ya tatu ya kumtibia mwenye kijicho tunasema tariqatul Imam Ibn Qayyim fi ghasli, njia ya Ibn Qayyim katika kumponyesha mtu ambaye mwenye kijicho. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, anasema Ibn Qayyim radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema yu'maru al-ainu bi ghasli maghabatah, anasema maghabinahu, yu'maru al-ainu yaghsilu maghabinahu biwatini al-afkhadh, subhanallah, wa atrafihi wa dakhil izarihi wa fihi qawlani, kwamba huyu mwenye kijicho aamrishwe, atake asitake, aamrishwe ili kwenda kumuopoa huyu ambaye aliyemfanyia mabaya huyu, mali zake zimeteketea, wanyama wake wamekufa, sijui biashara zake zimeharibika, kazi zake haziwi, kafukuzwa kazini, sijui kashushwa cheo na kadhalika. Huyu mwenye kijicho aamrishwe. Na aamrishwe vipi? Aweze kukosha mwili wake kulingana na utaratibu huo tuliokwisha kuelezea. Mathalan ikatajwa biwatini afkhadhi, kama mapaja yake huyu mwenye kijicho akoshe, wa atrafi, na viungo vyake vilivyotoka nje vile pia avikoshe, lakini pia wadakhil izarihi, na ndani ya izari yake kwa ndani sasa aingize mkono aoshe kabisa. Lakini katika hili wafihi qaulani, kuna kauli mbili. Ihdahuma, nayo annahu furjatan au farjat, kwamba kuosha ndani kunakotakiwa kuliko kusudiwa, maana yake huyu mwenye kijicho akoshe tupu yake. Subhanallah, ya salam. Wathani, au kauli nyingine ikasemwa annahu tarfu izarihi dakhiliyi alladhi yali jasadahu min janibil ayman, akoshe kipande chake cha izari yake ya ndani kwa upande wake wa kuliani. Thumma yusabbi ala ra'si muayyan Min khalfihi baghtata, kisha yale maji baada ya hapo sasa amwagiliziwe yule ambaye ana kijicho, aliyefanyiwa kijicho kwa mwagilizo mmoja, lakini kwa nyuma yake. Kumbuka ndugu yangu, haya yote tunayapata kutoka kwa wanachuoni, wameeleza katika kitabu hiki kinachoitwa Jauharul Lamaa, Jauharul Lamaa fi ilaji almassi was-sar'i wal-aini wat-tayri fi alwaqti wa sa'a. Haya yameelezwa kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Inshallah ndugu yangu, nimalizie nukta hii nyingine ya mwisho ya kuweza kumuondosha kijicho mtu ambaye aliyepatwa na kijicho. Tunasema tariqatu thani, njia ya pili sasa. Baada ya huyu kwamba tunasema kwamba huyu mwenye kijicho aliyefanya kijicho kwa mwenzae ndo hayupo sasa, bali yupo huyu huyu mgonjwa mwenyewe ambaye ndo mwenye kijicho huyu. Sasa tunamtibiaje wakati huyu mwenye kijicho hayupo? Tunakuja katika tariqatu thani, njia ya pili ya kutibia kijicho bihurmati llah tabaraka wa taala. Anasema fi hali ta'annutul ain wa rafdhihi al-ightisali. Anasema wa hadhihi tariqatu yastakhdimu au tustakhdamu fi halati adami mawaqifati al-ainu lilghasli. Mwanachuoni huyu anaeleza kwa ufasaha kabisa, anasema hii njia ni njia ambayo inayotumiwa katika hali ambayo kama huyu mwenye kijicho aliyefanya kijicho hakutaka kuwafikiana kukoga, hakutaka kukubali kwamba akoge ili amuopoe mwenzake, au hata hayupo. Sasa hii njia ndio inakuja kufuata. Wahia qala al-alama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, naye amesema mwanachuoni Al-Alama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ameeleza mambo haya ya namna gani ya kuweza kumkosha huyu ambaye amepatwa na kijicho ili abakie salama kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Anasema hunaka tariqatul ukhra, kuna njia moja ambayo inaweza kutumika, wala mani'u fiha aidha, wala hakuna kizuizi chochote katika njia hiyo. Wahia, nayo hiyo njia, an yu'khadhu shay'an min sha'arihi lil'aini, ichukuliwe nywele miongoni mwa nywele za huyo ambaye ndio mwenye kijicho, zipatikane nywele zake. Subhanallah. Ai ma yali jismuhu mina thiyabi kathaubi wataqiyati, zipatikane mathalani nywele zake. Nywele hazikupatikana basi hapa ipatikane hata nguo ya huyo mwenye kijicho pia iweze kupatikana. Mithl sirwalu wa ghairihi, mfano kama vile suruali, kaptula na mambo mengine yanayotakiwa yawe hivyo. Au turabe, au ipatikane mchanga, idha masha alayhi wa huwa ratb, wakati aliukanyaga ule mchanga, wakati ule mchanga ukiwa ni mbichi mbichi, mathalan wakati wa mvua inanyesha, yule mwenye kijicho akawa amepita, basi uchukue ule mchanga ambao yeye ameukanyaga, ndio tunaenda kumuopoa yule ambaye aliyefanyiwa kijicho. Kumbuka haya maneno anaeleza mwanachuoni Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, Mwenyezi Mungu amfanyie rahma, katika kitabu hiki kinachoitwa Jauharul Lamaa fi ilaji al-massi was-sar'i wal-aini wat-tayri fi waqti wa sa'a. Haya yanaelezwa katika hali za namna hiyo. Ile nguo itatiwa katika maji, kisha baada ya hapo yale maji yatamwagiliziwa yule, atarashiwa rashiwa yule ambaye aliyefanyiwa kijicho, au atamwagiliziwa yule ambaye aliyefanyiwa kijicho, na hapo Mwenyezi Mungu ataenda kumuondosha kwa huruma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Waqala rahimahullah, akasema huyu tena mwanachuoni, rehema za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema wa huwa mujarrabu, njia hii ni mujarabu kabisa, wallahi ni mujarabu kabisa kabisa. Kwa maneno kwa haraka haraka tu kulingana na muda umezidi kwenda. Waqala al-allama Ibn Jibrini, Ibn Jibrini mwanachuoni huyu naye akasema hafadhahu Allah, tunasema hafadha Allah, fa innahu idha ittuhima al-insanu bi annahu asabahu bil-aini fayutlabu minhu an yaghsila lahu thawbahu au nahwi. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo alivyosema Imam mwanachuoni huyu al-Allama Ibn Jibrin hafadhahu Allah, anasema fa innahu idha Tuhuma linsan, kwamba hakika mwanadamu anapotuhumiwa kwa jambo la kijicho, biannahu asabahu bilaini, kwamba yeye mwanadamu huyu amepatwa na kijicho, fayatlub minhu an yughsala lahu thawbahu au nahwi dhalika, basi inatakiwa huyu mtu akogeshwe, zikogeshwe au ziroweshwe nguo zake, au akogeshwe yeye na nguo zake pia zipate kuogeshwa, kisha amwagiliziwe huyu mwenye kupatwa na kijicho na awe salama kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, nirudie tena niwaambieni ya kwamba kijicho ni kitu kibaya. Kijicho kinaua, kijicho kinateketeza, kijicho kinaharibu mali, kijicho kinaharibu familia, kijicho kinaharibu biashara. Wapo watu walikuwa na biashara kubwa na leo hii biashara zao zimeshuka na zimekufa kabisa. Wapo watu walikuwa na vyeo vikubwa, leo hii cheo chao kimeshuka na amekuwa ni mtu wa chini kabisa. Yupo mtu alikuwa na kazi yake, leo hii kazi hana tena na kila akitafuta kazi hapati. Yupo mtu ambaye alipata kuwa na mume, lakini leo hii mume tena ameshaharibika, ameachana naye na hapati hata wa kumuoa. Yupo binti ambaye mashallah ni mzuri na umri unamruhusu, lakini sasa hivi hana tena hata wa kuweza kumpata, wa kuweza kumuoa. Lakini yupo mtu ambaye vile vile ana mashamba yake mazuri kabisa, lakini mwenye kijicho wameingia wameharibu mashamba hayo. Lakini wapo watu ambao walikuwa na mifugo yao mingi tu mashallah, ng'ombe nyingi, mbuzi wengi, lakini mbuzi wameteketea mpaka amebaki na mbuzi mmoja au wawili. Lakini wapo watu ambao walikuwa na mitumbwi yao mikubwa ikivua vizuri tu, lakini mitumbwi hiyo tena leo hii kila inavyoingia katika maji hakuna kinachopatikana zaidi ya hasara tupu ya kuangamiza mafuta. Ndugu zanguni, haya naeleza kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala kwenu ninyi. Mwenyezi Mungu akujalieni kila kheri. Tufuate njia hizi namna gani ya kuweza kuondosha hasadi, kwa namna gani ya kuondosha vijicho katika mali zetu, mitumbu yetu, magari yetu, majumba yetu, mashamba yetu, miili yetu na kadhalika. Tukifanya hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafanikiwa kwa huruma yake ansa wa jalla. Inshallah, mimi niishie hapa. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani. Niseme unaweza ukaja kunitafuta kwa namba ya 0685 49 63 36. Nipigie, tutaongea na tutajuzana namna gani ya kulitatua tatizo na kuelekezana kwa mujibu wa wanachuoni namna gani ulivyoeleza. Lakini pia kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp, basi utanipata kwa namba ya 0765 89 30 20. Lakini pia nikuombe kabla hujaondoka, hapo chini kuna maneno mekundu hapo ya subscribe. Jitahidi kuyabonyeza hayo maandishi, bonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze tena na hiyo. Hapo unakuwa umejihakikishia kwamba wewe tayari ni mwanakikundi, mwanachama wa channel yetu hii, wa TV yetu hii. Maanake kile itakapokuwa ikitoka video yoyote ile ya mashehe wengine wakubwa, basi itakuwa inakufikia haraka sana, na taarifa itakuwa inakufikia kwamba shekhe fulani leo kaongelea hivi, shekhe fulani kaongelea hivi. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata mawaidha ya aina mbalimbali. Inshallah, mimi nikutakie kila kheri, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umehangaika muda mrefu ukisumbuliwa na majini, mashetani na mizimu ya kichawi? Jibu limepatikana. Dawa bora kabisa inayofukuza mashetani na mizimu ya kichawi ni Twaghut. Twaghut ni dawa inayofukuza mashetani na mizimu, mizimu inayozuia riziki za watu, mizimu inayoharibu na kuvunja uchumba, mipango na ahadi za watu, mizimu inayoua watoto na kuwafunga vizazi, mizimu inayosumbua katika nyumba tunazoishi, mizimu inayotia maradhi katika miili yetu, mizimu iletayo njozi mbaya usiku, mizimu igombanishayo wanandoa, mizimu ya kichawi na majini wa kupunga. Wasiliana nasi kwa simu namba 0776 969 998 au 0765 893020, pia 0713439891. Karibu upate ufumbuzi wa tatizo la mashetani na mizimu iliyokusumbua kwa muda mrefu.